Lakini utapata mtoi atakuwa na save hizi pocket money akijua by the time anafunga hii anapata klabu.
Mwishowe. Kweli.
Sana najua hii ni bia mbili, na najua hii ndio ya jaba na hii ni ya bia. Sasa mtu anaenda hapo kama amejipanga. Unaona? Mpata mtu amekushika kimzinga, watu watano wameshika mzinga mmoja, wanajisimamia.
Na wanaimaliza.
Wananyonya wanaimaliza bana. So unapata sasa unapata hii syllabus ya watoi, syllabus inakimbia sana.
Inaenda mbio mbaya. Unajua sasa uchumi ya Kenya imekuwa ni hard design. Mzazi ana work throughout.
Throughout hata amekuwa na watoi.
Ana time ya kukaa na mtoi wake, unaona? So unapata mzazi anatoka 5 asubuhi, kaa toi bado analala, unaona? Anarudi jioni masaa 2. Hiyo masaa akirudi anataka apikie watoi nini nini, kama amelala juu amechoka.
Amechoka.
So ana lack time fiti ya kuongea na watoi, kuangalia mtoi wangu leo alishindaje, alicheza na wakina nani.
By the way ni kweli.
Alafu unapataga siku hizi pia unapata mtoi akikosa apigwe na jirani. Madhake akirudi unajua tena inakuwa ni kesi.
Iko tena ni kesi.
Na hiyo pia ndio imechangia watoi kuwa hivyo. Alafu pia freedom.
Freedom pia amepewa mingi.
Freedom pia watoi wamekuwa nayo mingi design. Mtoi, yani mtoi anaishi Bangu, mtoi anaenda kucheza mali kama hata huko Baba Dogo, mtoi anaenda hadi Lakisama in the name of kucheza.
Mbali.
Unajua huko mali anaenda kucheza ujue ana meet na kina nani.
Kucheza. Na kina nani?
Kidogo kidogo utaanza kusikia mtoi oh, mara mtoi anavuta bangi huko, mtoi sijui anafanya nini.
Chini ya maji.
So gava I think pia ni kitu wamekuja kunotice kitu mapema.
Kuna unajua kitu yenye gava inge restrict, wangesema sio ukitaka pombe onyeshana ID.
But
Yaani ukienda kunua tei, make sure kuna ID.
But hiyo lazima uprovide ID.
So hata pale klabu mkiingia pale klabu, unaona na Mungu sana pia maklabu zingine unapata klabu mtu afai kuingia tu hivyo. Klabu unapata watu wamecheza klabu juu hawajaangaliwa. But from wamesachiwa, lakini hujui una ni mtoi, unajua una ni mtoi.
Ni minor.
Na hujamuuliza ID yake iko wapi tu confirm na ID yako, unaona? Hizo vitu za gava inge regulate. Hata mtu akienda pale klabu, anaona yenyewe jamaa kuna ID.
Anakuwa ni mtu anafit kukaa hapo.
So hata kama in case of anything yenyewe jamaa na unaona jamaa nako tu sawa.
True.
Sasa hata kitu kifanyikia useme ati ni minor alikuwa hapo ndani na mbona hamkusema, unaona?
Yo, what's up guys, ni Kolo hapo hivi na leo pia tuko hapa hivi na Creative Television Podcast. Inamaanisha bado si ni wazima manze.
Bado sisi ni wazima.
Life inasonga na zile promise zenye tulikuwa tumekeep na tukizi achieve.
Tutazi achieve.
Yeah, so kama wale wenye tulikuwa tumewa promise wale maviewer wetu, tukifika place fulani tutawaita hapa hivi kwa show na tuta vibe nao. Na pia kama ni zawadi pia tutawapatia zile zetu tulikuwa tumepromise, ndio?
Tutawapatia.
Yeah, so siku imekupelekaje Pinches?
Siku imekuwa fiti. Hata venye umesema, hata kuna ule presenter 001 wataka kwa kama brand ambassador wa television.
Presenter 001.
So siku imekuwa fiti, it's another day, it's another month. Hata tuko karibu kumaliza mwezi by the way. Ni leo na kesho tunaingia August.
Kweli. Na unajua August inakuwa ni July na August inakuwa ni mwezi fiti.
Unajua? Inanga ni mwezi fiti sana.
Naona government ya Kenya na nini Tanzania kuna vile wanapata do mbaya.
Tanzania. Mbaya. So unajua August ikifika mwezi wa August, tourism ni nini inahoga, wildebeest wanakuja, wildebeest zinapitaga.
Inakuwaga na tourism, wild beast, migration.
Alafu matourist pia wanakujanga wengi.
Wanakuwaga wengi, so unapata nchi inafaidika.
Nchi inafaidika. So unajua hata sasa watu wamefunga chuo. Na sasa unajua watu at this moment kama wewe ni mzazi, watu wamefunga chuo, make sure una keep mtoi karibu na wewe. Unamwangalia from time to time. Unajua siku hizi situations nini vitu zinafanyika weird weird.
Weird sana. Watu unajua wanapeleka syllabus mbio sana.
So kama ni paro, kama ni paro, sasa unajua watu wamefunga chuo. So watu kwa careful hapo nje.
True, true. Unajua?
Na tukiangalia mambo ya tourism pia, mambo ya wildebeest pia. Ni kitu yenye ina earn pia serikali pia revenue.
Wanaan.
Wanakafunga kwa njia zote.
Kwa njia zote. So unajua tu wale jamaa wakitokaga huko majuu wanakuwa wamekuja kuspend. So gava pia unajua lazima iwatumie fiti.
Muda kuspend do.
Ndio make sure do zile walikuja nazo wamezitumia kaa zote.
Ndio sasa.
So inakuwa ni faida kwa serikali.
Inaanga faida kwa serikali pia.
So vile shule tu imefungwa hivi vile umesema, unajua sahii kucontrol mtoi ni noma.
Tani noma kwa mtoi.
Juu wewe ukiwa mzazi hauwezi kuwa unashinda na mtoi wako each and every time mali every place, yani mali mtoi anacheza. So mtoi huwezi kuwa unajua ni game gani anacheza.
Anacheza.
So watoi wadogo wadogo sahii by the way wamejua vitu mingi sana, na the only way yenye mzazi anafai kuwa na keep Mtoi wake ni kumweka karibu.
Unajua vitu mingi. Karibu.
Ikifika time fulani kuna vitu anafai kuwa na do. Ikifika time fulani ni time ya kucheza na kuna kuenda mbali.
Ndio sasa.
Yeah, so kazi pale kwa nyumba nini nini, at least mtu akuwe busy. Unajua the moment mtu anakoga ametoka kwa hao anaenda kucheza cheza na watoto wengine, unajua ana adapt tabia zingine So the only way ya kukeep mtoi akuwe fiti, make sure unamnyorosha, unamdiscipline.
Tabia zingine tofauti tofauti. Unamdiscipline pia.
Na kazi pia umpatie. Keep busy.
Na hata venye umesema, unajua senye mtu ana chop, mtu yako chuo, ako mkono ya walimu, unaona?
True, true.
Na walimu ndo anamwona, unajua masaa mingi ako na time ya wanafunzi wengine na walimu. To the moment ayuko na wanafunzi na walimu, ako mkono yako. Na pia uziangalia mtu wako 24/7, unaona?
Kweli, kweli.
Sasa kuna vitu kama tuition. Sijui kama tuition siku hizi bado zina exist.
Nani?
Hizi matuition hizi.
Tuition ziliisha, man.
Na ilikuwa inasaidiaga sana matuition.
Siku hizi hakunaga, Sasa unajua
Unajua tuition mtu akiwa chuo pale ama laibu, mtu aenda laibu.
Ina keep mtoi busy, hawezi fikiria vitu zingine.
Ina keep mtoi busy, hawezi fikiria vitu mambo mingi. So hata juzi umeona ule mtoi fulani, video fulani ilitrend sana TikTok.
Bana. Mtoi amefunga shule, amelewa.
Tako amelewa.
Sasa unajua vitu kama hizo pia ndo zinafanya, yani generation ya watoi inakuonyesha watoi kuna vitu wanajua.
Kuna mtu anajua mambo mingi.
Mambo mingi sana.
Unasema mtoi ile age bana, kuna uniform bana, hata kama ni content bana.
Ile unajua tu mtoi Alikuwa amelewa na staga, na hata ukiangalia toja yake ya shule, unajua alikuwa na uniform hiyo time.
Ile siwezi kuwa ni content. Uniform manze.
Ukiangalia toja yake unapata ni kama pia alikuwa amekojoa.
I think hata hizo ndio vitu zenye gava imeona. Wakaamua kubani mambo ya pombe.
Imeamua kuban, Kweli.
Unaona hivyo? Juu niambie mtu huyu at that age, labda hata kwa form 1 ama form 2. Kuna uniform. Unaona?
Manze.
Mtu huyu ana restrictions. Tutapata siku hizi pombe inauzwa ni kama nyanya. Mnajua hivyo siku hizi? Yaani unaweza kutu kwa uso mimi nataka kunywa tei. Tei ina come to from nowhere.
From nowhere. Alafu unajua tei pia imekuwa cheap.
Sio imekuwa cheap pia.
Ukiona 120 unajua uko na kanusu, kakuota.
Uko na kakuota pia.
Kunywa. Nimecheki watu wengine hapa bana na mzinga, hata nashangaa watu hiyo wamebuy mzinga.
Bana.
Alafu unacheki ikifikanga hii time ya December. Unajua watu hii kunywa pombe sana.
Sana sana sana.
Ziko sha experience hiyo time.
So unajua watu wanapuuza hiyo, unasema below 18, below 18 years.
Hiyo siku ya sherehe.
Utapata what if mtu huyu ako 19 years? Sasa inamaanisha unapa ni kama unamruhusu akifika 19 akunywe tei, akunywe pombe. Unajua hata sasa hivi unaona government wamepunguza, wameongeza miaka. Wamesema sasa hii ndio kunywe pombe ni 21 years and above.
Lazima ukuwe.
Sasa siku hizi naonanga vijana sana sana watu wa shule wameingilia mambo na ulevi na usherati mingi sana.
Sana, sana. Na unajua hizi ni vitu wanaona kwa wazazi wao. Unajua kitu, unajua mtoto pia huwa anafanyanga kenye anaona inafanywa.
Yeah,
For example, mtoi mdogo utapata mtoi amekunja kagazeti ina kasigara, anaenda anaiwasha, anaivuta.
Juu ameona dada anavuta.
Ushaona kitu kama hiyo?
Si nishaona kitu kama hiyo.
So watoi, unajua mtoi hizi kwa mind yake kama hajaiona mahali.
Hajaiona.
So lazima kuwaga anaiona. Ndo the way pia hii mambo ya pombe pia unapata mzae anakuja na akaa amelewa, labda hata kuna takeaway mahali amekuja nayo.
Anabeba.
Ameenda amelewa kwao hadi amelemewa, anaiwacha hapo. The moment mtoi ataiona hivi atataka kuionja, unaona?
Atataka kuionja.
So ina grow hivyo. So mtoi the moment anaikunywaga polepole, unajua inakuwa ni habit.
Habit kwake, Anaizoea.
Anaizoea. Ataenda ku experience na watu wengine pia huko nje. Nilikunywa hii, nilikunywa hii, hebu twende tukunywe.
Ndio sasa.
Unaona? Pengine hata ameiba yenye mzae alibaki nayo, ameenda nayo pale hivyo, wameishare. So unapata wale pia washakuwa spoiled. Unaona? So ina grow hivyo.
Ni tuna grow, unajua hata mjua mtoi ukimkataza kitu, ataka kujua mbona unanikataza nifanye kitu, nisifanye kitu fulani, na then na wewe unaifanya. So mimi naonanga hii watu kunywa tei, watu wanaonanga ni kama wazazi kuna vile wanachangia hii maneno. Utapata wewe kama mzazi ukishalewa, alafu unakuja kuambia mtu ati asilewe. Na wewe unaifanya.
Na wewe unalewa.
Unajua ingekuwa ati wewe ulewi, mtu yeye anaona kama ulewi, nyinyi wote amle.
Kweli.
Lakini sasa wewe ukishalewa unaonyesha example gani kwa mtoi?
Ni noma.
Na atagrow na mentality ati wewe una tei na hutaki yeye atei. Pia ataka experience, kwa sababu una experience. Si ndio? So ni kitu yenye sasa ni noma. Hata nimeona wameban vitu mingi kwa hadi maban hadi kwa sports bana.
Kwa sports, by the way, sports pia ifai.
Si unajua kuna zile timu zenye hapa Kenya kama Tusker. Tusker si brand yake si ni breweries hiyo Tusker FC hiyo.
Tusker, hiyo,
Sasa ukishaban kitu kama sports, so unajua hata pia hiyo Tusker FC pia kuna venye itawalemea pia. Juu yao ndio sponsors wao.
Sasa unajua ile ni game na hii ni pombe.
Lakini si unajua hata gava amesema wataki wanadu away with everything. Hadi hiyo sports wataki any sponsorship ikuwe ni pombe. Unajua hivyo?
See, I think wameban kuuza pombe kwa sports area.
Oh, sports area.
Facilities.
Oh, facilities. Oh,
Base yenye watu wanacheza game. Pombe haifai kuuzwa.
Sasa wanataka watu kunywa pombe wapi? Kwa klabu peke yake.
I think ni kama wanajaribu kufight mambo ya pombe. Though hiyo naye ni kitu gava ndio imeamua kitu fiti, but itakuwa very hard.
Kwa mraia.
Itakuwa ngumu sana gava kucontrol kitu kama hiyo, sababu unapata kuna hapa hivi hizi local pubs. Unajua hata leo nikikam job nilipita base fulani hapo hivyo wanauzaga pombe. Ni hizi tu ma local pubs. Wase walikuwa wamejifungia ndani. Unaona? So vitu kama hizo unapata gava kuzicontrol itakuwa ni hard.
Zinakwanga hivyo. But ni hard. Ni hard. Na serikali yetu.
Unakumbuka ile time yenye lockdown ilikuwaga design haikuanga kukunywa pombe ikuanga.
Nakumbukaga wakipiganga mambo na vita ya pombe. Nakumbuka hizo enzi eh.
Unajua watu walikuwa na hiyo time bado watu walikuwa wanalewa ile chakari bado.
Ile chakari.
So ndo najaribu kusema hata kaa gava imekam na up na procedure ya ku limit hiyo uuzaji wa pombe itakuwa noma.
Itakuwa ni noma juu unapata hiyo ndio watu wanakulia hapa nje.
Yeah, hiyo ndo inalea watu wengine hapa nje.
Ile ndio inalia watu wengi. Unajua ungeniambia kitu kama chang'aa, ni naeleweka. Juu chang'aa inafaa kuwa ban tu. For the word go, juu venye pia na kwa process pia kwa kitu kingine healthy.
True.
Lakini kusema hizi pombe zingine kama pombe zingine hizi pombe zingine zinanga zimepitia through serikali. Na serikali yenyewe ndio wamesema hii iko sawa na hii ingine iko sawa.
Na iko tested,
Unapata pombe mingi, unapata hata zingine ziko supermarket. Supermarket huwezi kuuzia kitu mbaya. Ni kitu imepita kwa mkono wa serikali, wamesema hii iko sawa na hii iko sawa. Ndio kuna muundo ukaipata hapo hivyo. So ukisema watu wataban nini, wataban mambo na kuuzaji pombe, then I think wataumiza watu wengi sana.
Sana sana. Juu hata niliona pia facility kama nini, kama supermarket pia zimekuwa banned. I think hizo list ziko hapa, si ndio?
Ziko mingi sana.
Kuna supermarket, kuna home deliveries pia by the way wame restrict residential areas, wame restrict online pia by the way hakuna kuuza pombe.
Wamerestrict pia. Hakuna kuuza pombe online.
So hawa jamaa wanajaribu kumaanisha mambo ya pombe imeisha kabisa ama ni nini?
Sijui inafanyika nini serikali yetu saa hii.
Juu hata ukiangalia hapa hivi base zote zenye wametaja hapa ni base zote zinafaa kuuza pombe.
Zinafaa kuuza pombe.
Kama super si obvious inauzaga pombe. Petrol station naye ni sawa.
Na ni sawa.
Petrol station unajua pombe ikiuzwa inamaanisha inauzwa kwa madere.
Haifai.
Na dere unajua ni mtu hafai kukunywa pombe, unaona?
Ama ni kwa restaurant.
So hawkers pia by the way manze naona nikate
Ni kama wanajaribu kurestrict venye watu wanakunywa pombe. Moja hapa Kenya watu wanapiga sherehe daily.
watu wanapiga sherehe sana.
Monday to Monday. Ni kama wanataka kurestrict ile design yenyewe. Ukitaka kunywa pombe, wewe fika tu bei. Enda club.
Club.
Ama unaonaje?
Kwa hivyo club by this sijaona.
Club haijarestrictiwa. Juu kama ukiangalia hadi machine vendors wamerestrict. Yani almost everything sahii unapata anything kulingana na pombe, hawking na nini na nini. Ni kama ndo wameziban.
Inakuwa ni
Hadi I think hadi hizi wine spirit za mtaani pia wamezipiga vita. So sahii mraia inaumia, watu wamelialia.
Ni idea fiti, lakini unajua pande ingine pia unafai kuangalia.
Unafaa consider.
Hizi ni maofisi za watu.
Hizi ni ofisi za wasee.
Ni ofisi za watu. But sasa unajua pombe pia tuwezi ilaumu. Unajua ni watumiaji tunaweza walaumu.
Bro, tumia vibaya.
Unapata jamaa ameenda amelewa pale bana, ni asubuhi. Asubuhi masaa watu wanaingia job. Jamaa amelewa, sasa hata hajiwezi. Una imagine huyu jamaa, utalaumu pombe ama utalaumu mse?
By the way, lakini ni kwa starehe zake.
So ni idea fiti ndio, lakini vile wamedu wange consider.
Though wa consider kwanza waangalie vitu kwa ground. Hata kama unataka kumaliza kitu lakini huwezi maliza hiyo design. Unaona? Lakini ndio ni serikali yetu. So hatutakuwa surprised. Unajua government tunasemanga kitu then wanakanyagia because most of the businesses wenye wanazi own ni watu wako na do.
Kweli.
So nyinyi dueni aje? Wewe shika ka kitu, acha mambo mingi wewe. Hivyo ndio sasa shughuli na huyu sasa wanakuja mnakanyagia.
Inakuwa ni shughuli inaenda hivyo.
So si idea fiti kuban pombe hapa Kenya, kuban vitu kama hizo hoteli nini nini juu. Ni kitu imekuwa kwanza kitambo. Unafaa kuban hizo basi zisiingie Kenya.
Na si Kenya zenyewe zinajengewa hapa, wakitaka kuzimaliza waende kwa kampuni huko wazistopie huko, si ndio?
Ama ukitaka kumaliza kampuni yenyewe wazistopie huko.
So idea nayo ni fiti, lakini I think Kenya inaweza kuwa imechangia sana ni mambo ya wanafunzi kuingilia drugs.
Baadhi wanafunzi wanapiga sherehe bana.
Ni wanafunzi.
Hey.
Sahi Sunday hata ikifika bana, ukienda tau
Kwanza sababu wafunga chuo.
So mfunga chuo itakuwa ni kitu ameiona.
Itakuwa worse. By the way, ni kitu wameona, wameiona. Wameiona from far.
Unajua hata hii si video ya kwanza. Hata apart from huu mwenye tuliona video yake akiwa amelewa, kijana wa shule. Kuna wengine pia hata bila uniform lakini wanalewaga. Hadi siku hizi upata watu hiyo wako na house party kwa hao.
True, true.
Kuna video ingine ilikuwanga online, unakumbuka?
Ilikilia.
Ile madem fulani na maboi wamefunga chuo, then kukuwa na house party. Na vitu za wanafanya, vitu za wanafanya kwa nyumba hazikuwa vitu za hazikuwa vitu fiti.
Hazikuwa vitu fiti.
So kitu na gavana jaribu ku nini? Kuregulate ni hiyo sherehe mingi ya watoi.
Kuregulate.
Kuna mtu mdogo anapiga sherehe kushinda mtu mbigi bana.
But unajua
Unashinda watu wanatoa pesa wapi bana? Mzee, si tulikuwa tunachop tukipa pocket money.
Ilikuwa ni fixed.
Ilikuwa yako ya mandazi.
Ilikuwa ni fixed, hata huwezi fikiria mambo ingine.
Unaenda kuchukua pale mandazi pako mzima ya mandazi. Kila siku unajisikia tu pole pole. Lakini utapata mtoi atakuwa na service pocket money akijua by the time anafunga hii anapata klabu.
Mwishowe. Kweli.
Sana najua hii ni bia mbili, na najua hii ndio ya jaba, na hii ni ya bia. Sasa mtu anaenda hapo kama amejipanga. Unaona? Mpata mtu amekushika kimzinga, watu watano wameshika mzinga mmoja, wanajisimamia.
Na wanaimaliza.
Wananyonya wanaimaliza bana. So unapata sasa hivi unapata hii syllabus ya watoi.
Inaenda mbio mbaya.
Syllabus inakimbia sana. As in, siku hizi watoi si kama si watoi.
Ni wajanja.
Juu ukiita mtoi mtoi anakuwa na beba ndogo. Hata anaanza hadi kupiga.
Ni street. I think ni uchumi sijui ndio inatupeleka hivyo ama ni technology.
Si uchumi. Teknolojia pia imechangia, lakini I think ni hiyo tu ignorance ya wasee. Ya wazazi pia. Ya siku hizi
Wazazi unajua sahii hawafunzi watoi.
watu wanafaa kufunzwa
Unajua sahii kitu pia imechangia sana ni vile naweza sema ni uchumi. Unajua sahii uchumi ya Kenya imekuwa ni hard design. Mzazi ana work throughout.
Throughout, hata amekuwa na watoi.
Ana time ya kukaa na mtoi wake, unaona? So unapata mzazi anatoka 5 asubuhi kaa watoi bado analala, unaona? Anarudi jioni masaa 2. Hiyo masaa akirudi anataka apikie watoi nini nini, kama amelala juu amechoka.
Amechoka.
So ana lucky time fiti ya kuongea na watoi, kuangalia mtoi wangu leo alishindaje, alicheza na wakina nani.
By the way, ni kweli.
Alafu unapataga siku hizi pia unapata mtoi akikosa apigwe na jirani. Madhake akirudi unajua tena inakuwa ni kesi.
Iko tena ni kesi.
Na hiyo pia ndio imechangia watoi kuwa hivyo. Alafu pia freedom.
Freedom pia imepewa mingi.
Freedom pia watoi wamekuwa nayo mingi design. Mtoi, yani mtoi anaishi Bangu, mtoi anaenda kucheza mali kama hata huko Baba Dogo, mtoi anaenda hadi la Kisama in the name of kucheza.
Mbali.
Unajua huko mali anaenda kucheza ujue ana meet na kina nani.
Kucheza. Akina nani?
Kidogo kidogo utaanza kusikia mtoi oh, mara mtoi anavuta bangi huko, mtoi sijui anafanya nini.
Chini ya maji.
So gava I think pia ni kitu wamekuja kunotice kitu mapema, but ni kitu itakuwa ni kitu hard sana ni hard sababu unaona ule jamaa mwenye ako pale kwa depot kwa Wines and Spirit hapo ndani, huo jamaa aim yake ni do.
Kuna tisiki Ni kitu hard.
Sasa kama umemrestrictia kuuzia makastoma wake, na maybe unaweza pata customer wake wengi ni hao watoi, underage, so atakosaje kuuza?
Ni watoi tu.
For example, hata amekosa kuuza kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu customer mwenye anakam ni huo mmoja minor, ataacha hiyo do?
Hadi jioni. Haiza chedo.
Haezi acha hiyo do.
Unajua kitu yenye gava inge restrict, wangesema sasa ukitaka pombe onyeshana ID. Yaani ukienda kununua tei, make sure kuna ID.
But hiyo lazima uprovide ID.
So hata pale klabu ukiingia, mkiingia pale klabu, unaona na Mungu sana pia maklabu zingine unapata klabu mtu afai kuingia tu hivyo. Klabu unapata watu wamejeza klabu juu hawajaangaliwa. But from wamesachiwa, lakini hujui una ni mtu, unajua una ni mtoi.
Ni minor.
Na hujamuuliza ID yake iko wapi to confirm na ID yako, unaona? Hizo vitu za gava inge regulate. Hata mtu akienda pale klabu, anaona yenyewe huyu jamaa ako na ID.
Anakuwa ni mtu anafit kukaa hapo.
So hata kama in case of anything, yenyewe huyu jamaa na unaona jamaa nako tu sawa.
True.
Sasa hata kitu kifanyikia useme ati ni minor alikuwa hapo ndani na mbona hamkusema, unaona? Unajua sisi tukigrow tukiwa watoi, wazazi wetu walikuwa na time yetu. Utapata kulikuwa na bedtime stories. Yani time ilikuwanga mob sana.
By the way, mkisha dishi kuna time mnapiga story.
So unapata kuna venye mkisha dishi mnakaa chini mnaanza piga piga tu story story.
True.
So from time to time una learn through maparo. Yani una grow kwa kijana mfiti. Unaona? Siku hizi mavijana, siku hizi watu wengi unapata syllabus inakimbia mbio sana.
Mtu anarudi saa 4 usiku kwa nyumba bana.
Sasa ni usiku alikuwa wapi? Klabu japo unacheza 24/7. Usiku masaa 8 mtu yako klabu. Mtu anakuja kwako 5 na wewe unamfungulia hao aingie. Unaona pia? Sisi kwetu ungeingia 5 hata hiyo mentality ya kufikiria tu kwenda kulala mahali usiku.
Unarudishwa.
Juu utakuwa na ground gani kuambia mzazi ulilala wapi, unaona?
Ulilala wapi hiyo masaa usiku? Lazima kuwa akiamka na kuona hapo. Lakini unapata siku hizi unapata wazazi wamekuwa too busy, hawana time ya mtoi.
Hawana time.
Mtoi anatoka saa 4 usiku anakuja 5. Ulizi mtoi alikuwa ama tu 5 inapata kama ulishaenda job. Jana unajua masaa ya kwenda job. Wewe unajua mtoi wako alikuwa amedoza hapa, lakini mtoi wako hayuko. Mtoi wako mahali usiku klabu tunapata pale Thika Road, hizo klabu za Thika Road bana.
Kijana ako Mirema bana.
Na unafikanga bei bana.
Kijana anafika bei, mtoi manzee amekuchukulia mzinga hapo mpaka unastuka.
Hadi unashtuka unashindwa
Yeah.
kunaendaje siku hizi? Syllabus inakimbia.
No. Syllabus inaenda mbio sana. I think sisi wazazi pia wanafai kuwa harsh kwa watoi wao sana.
Syllabus inaenda mbio sana. Wazazi wanafaa kuwa strict sasa.
Unajua the moment mtoi anaharibika, ni wewe ndio utaumia mbele.
Unajua utaumia mbele.
Unajua mtoi once ameingilia amekuwa addicted sana, utapata hata labda kuna vitu alikuwa anafanya zenye zinampea do. Tuseme for example ni mtoi mwenye tuseme from 15 hapo. Mtu akishaingilia pombe from 15, age of 15, mtu unajua atakuja kuwa addicted, na kama alikuwa anaishi kwako kaa wewe kama mzazi, kuna time atashindwa hata kutoka kwako, utakaa naye milele.
Mbaya.
Si ni kweli?
Milele manze, hey.
Juu hata atakuja kuwe weak design, amekuwa addicted design, hakuna job anaweza fanya hard yenye za mpea do. So jamaa mtashinda tu naye mpaka kuwe mzee.
Ndio sasa.
Mi nimeona scenario kaa hizo. Jamaa ameishi kwao bana mpaka hadi sasa ni mzee juu ya pombe.
Ni mzee juu ya pombe.
Jamaa anaenda job, yote ametoka nao huko, unasikia ameingia nazo kwa changli zote zimeishia huko.
Ufikiri.
So ni step gani anaweza make?
Ndio sasa. Ni step gani naweza make?
Hakuna.
Hata unapatanga musu, unapatanga mademu wengi. Sio unapata mademu wengi sio wameingilia tei baya. Mademu wameingilia pombe bana. Kuna siku nimepita pale local kuangalia napata dema anapiga jug bana.
Kikega hapo.
Kikeg bana. Dema apiga jug bana.
Ni lakini ukiangalia pande ya mtu mbigi kunywa pombe inakuwa reason inakuwa gani nini?
Unajua kuwa mbigi usha grow grow na uko na legacy yako, uko na familia labda maybe already wewe unangoja tu ku retire. Utapata hiyo masaa kuna watu wa bigi, ulishazaa kitambo, ulishalea familia, unatoka shamba dachuo.
True.
Sasa kuna sio unapiga tu starehe.
Kujibamba.
Lakini sasa wewe niambie, wewe under age, kijana 18 years, 19 years, 20 years. Wewe msichana wa 20 years, au unata wakidi na umepotelea kwa pombe kama shit.
Walo.
Sasa unapata inakuwa ni hard, unapata wewe kama ni dem na uko early 20s na umeweza kuingilia pombe, wewe sasa by the time unafika 30 years utakuwa unakaaje?
Manzi.
Utakuwa umechapa mbaya. So unapata sahii vijana wengi, afu unapatanga mje sahii hii age yetu unapata tu we are very sharp at hata 5 years umeweza kuwa na magonjwa zingine zenye hata zieleweki.
Coming very Zenye yeah.
Unaona pia juu mwili yako hizi sustain hiyo nini, immunity yako haiko strong kupigana na tei. Juu unapata dem anakunywa tei excess.
True.
Unapata mademu wa KU bana, mademu wa kampo, mademu wa uni. Eh?
Nadhani reason ya madem mwenye saa tuseme tu mtu amemature tu, yani tuseme kuanzia 22 hapo, reason ya mse kunywa pombe ni
Ni pia pressure tu ya madem pia.
peer pressure. Tuwezi sema ni stress.
Eh. Sasa hii unajua ukienda mahali form ikiwa hata kama wewe ni muholi aje utajipata umekunywa pombe.
Lazima.
Huwezi sema hakuna, naambianga watu mtaani hakunanga aibu ya kusema hapana. Hakunanga aibu kama hiyo. No means no.
No means no.
Wewe kama ukunywe pombe ukunywe pombe, wasema si leo.
Si leo.
Mbona nijiforce? Juu sana unajua ukienda mahali penye watu wanakunywa pombe na ujipate hapo pia hiyo itabidi uku juu pia ita nini pia itajiuliza mbona ukunywi?
Ukunywe.
Eh. Na juu pia ukunywangi itabidi umeanza kukunywa. Na hivyo ndivyo ndio sasa unapata mtu ana develop pombe pole pole.
Ina msee anaingilia
Sasa ukishapiga leo tena kesho tuende form tena inakuwa ni mti, inakuwa tena ni mtindo.
pole pole. Kesho tena uipige mtindo. Mpaka inakuwa sasa wewe ndo unawafungia bendera sasa.
Kuna penafika hadi sasa unakuwa wewe ndio sasa unakuwa chair. Wewe ndio sasa unakuwa ile chairman ule mwenye ukiingia una kila mtu kila mtu sasa kila mtu apewe kupewa.
Unaibatiza mbaya.
Sasa hakunanga aibu ya kusema ati no means no. Wewe kama ukunywe pombe wacha usikunywe.
True.
Juu mimi nasemanga klabu unaweza enda lakini si lazima ukunywe pombe klabu.
Hata soda iko pale na ndio maana Del Monte zinauzwa huko soda.
Unaweza enda pale ukunywe. Ndio kuna vitu kama Del Monte, kuna food. Enda pale wewe kula food yako, cheza pool. Toka hapo wewe enda.
Wenda.
Si lazima ukunywe pombe.
Kweli.
Unaona pia. So pia pressure isifanye maboy na mademu waingilie tei sana. Unapata kijana mdogo bana na kijana na kamzee wa 30 years bana.
Pombe imemharibu jamaa, ameachilia mandevu jamaa asubuhi.
Jana sura imejikunja, ameparara hapo.
Jamaa sura imejikuja asubuhi, jamaa kwa mtaro.
Unajua pombe pia ukishaingilia unajua kuoga uogangi.
Auogangi, huwezi oga.
Juu utaoga saa ngapi? Zako zimeshika hata.
Utaoga saa ngapi? Zako zimeshika nani asubuhi. Lakini sasa unapata vijana wengi wanaingilia extent that hata siku hizi wakunywi local. Wanakunywa hizi za chang'aa hizi za ndani sasa huku za 10 10.
Na hizo ndo zinawaua haraka.
Hizo ndio sasa zinamaliza vijana wengi hapa nje.
Unajua pombe unajua baadhi ina madhara ingine mbaya sana.
Mbaya.
Liver.
Ukishaizoea, kwanza ukishaizoea ni daily na ni unaikunywa excess. Unajua watu wanahususa na kunywa pombe excess. Ladies ni mtu amelewa ile anataka kujua, yeye anataka watu waone ametei, unaona? Yani unajua pombe iko na geji yake. Na pia wewe kama binadamu uko na geji yako, unajua wenyewe kuna pekifika na unasikia zako zimeshikashika unasema acha hata nibebe hii yangu kwa quarter nimalizie maeria.
Yako ya kuicontrol. Malizia mae.
Lakini sio unataka kubeba, unataka ulewe ile design kutoka hapo unabebwa tu sasa. Ile sasa unataka tu create scene. Yaani unataka tu kubamba tu wasee. Lakini
Unataka kumake history.
unajiumiza.
Yeah.
Unapata wewe masaa umechukua mzinga dry unakunywa vodka hivyo bila chesa. Unakunywa vodka bila chesa bana. Unapiga dry dry.
Unataka kuonyesha mbogi we ni mnari.
Yaani unataka kuprove ati mwili yangu iko strong, kunaweza piga na hii. Watu wako hapo kukusupport, watakusupport kusherehekea, lakini the moment umeweza kuwa msick, then hapo utajua uko peke yako, unajua hivyo?
True. Yeah.
Mimi kuna video nyingine naona jo dem amepiga dry gin bana.
Dry, dry, yeah.
Yote akasafisha. Leo masaa hujakula, umekula sijui mchele. Itakuharibikia ama umekula mandazi mbili na chai. Sasa unaona hii nanga difference sasa sisi wa maskini na tajiri. Unajua tajiri akienda pale klabu atachukua hata kani tea kadogo, hata kani kakuota. So by the time masaa zina mmoja anakimbiza, yeye anaangalia masaa na vile tei yake iko.
Anaangalia masaa.
Yeye atakunywa ile kwa tea nataka alewe sana, hapana, nile pole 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 pole, juu kuna gari hapo nje, hata kulewa ile sana.
Ya kumaliza.
Lakini unapata kwa wale maskini wenye wananga kitu, sherehe means sherehe.
Wa kununuliwa.
Unapata mjamaa anakunywa tu, yeye anakunywa tu. Utapata si mfuko yake, unaona? Ajijipo pombe hajanunua, ni kama ni sari.
Jamaa anamaliza.
Sasa jamaa ni tanka tu za hapa tu.
Enyewe ni kweli.
Sasa unapata yenyewe, unapata siku hizi mavijana wangu wanapoteleanga hiyo design. Kwa sasa sana unaona pombe ya kununuliwa, ikwange mzuri, ikwange mzuri.
Inakuwaga mbaya sana. Unajua unakunywanga tu ukikunywa juu si wewe ndio umespend.
Sio ndo umespend.
So mtu anakunywa tu yani yeye bora amalize.
Je, bora amalize na uprove mbogi, unataka kuprove mbogi ati naweza.
Mlitolewa form.
Hata mkileta gani naweza kunywa. Utaki kuangusha, unasema kuangusha mbogi. Hakunanga aibu ya kusema hapana.
Kweli. Yeah, so na nini by the way pia imekuwa imekatia watu wengi sana gava vile imeban hivi hivi matei. Unajua ukiangalia pale kwa kampu watu wengi wanaenda kuachishwa job.
Gava manzi imegame. Ndio sasa.
Unaona? So hata hizi tei watakuwa wanazijenga ndio, but sasa wajua wanapeleka supply hakuna.
Supply sasa unapeleka wapi?
So I think watu wengi wanaenda kukosa job sana.
Unaona unakosa job. Unajua sasa kitu tunatumiza sasa ni job employment na opportunity pia hatuna.
Job haziko.
So but at the moment pia watu wamekuwa tena kazi tena ushachishwa kazi. What next? Ni kukaa mtaani. Na pia kukaa mtaani pale tunafikiria vitu za uzi pia hizo ni vizuri na mtaani pia unaona.
Uwizi.
Sasa itabidi uanze kuingilia shughuli zingine zenye hata zifai.
Ni noma manze.
One majulugulu kwa na job alafu job umechishwa job. Hivyo tu rahisi.
Lakini hata ukiangalia manze, dunia inaenda wapi?
Wacha hata dunia hii serikali yetu ina kivi.
Dunia inaenda wapi? Unadhani hizi vitu zinafanyika Kenya zinafanyika nje pia?
Hivi tunafanya tu Kenya peke yake, unajua hivyo?
Kenya peke yake.
Kenya ndio watu wakiamka siku moja wanasema hatutaki kitu fulani na ni hivyo. Wataki kujua repercussions, wataki kujua results ni itafanyika. Yaani kitu yenye imesemekana ifanywe inafanyika. As in mnyonge na haki. Sema tu hivyo. Juu kila kitu yenye tutaambiwa ni hivyo. That's it. Hakuna kupinga, hakuna hata kuulizwa mbona mnaonaje majamaa tubane kitu ama tusibane. Alizo wangesema wangekuja na new solution waseme hata kama ni pombe mnauzia wasee, basi kuna restrictions.
Kuna restriction fulani, kuna
Wacha mtu akam na ID aseme mimi nikuja kununua pombe ndio ID yangu mimi ni 21 and above.
Sasa unajua pia ukiangalia ile pande ule jamaa ako busy.
Huyo jamaa ako busy.
Jeke kwa kiatu yule jamaa anauza pale ndani. Customer wako wengi wenye wanakujaga ni mamaina.
Ni mama ina pia utaduaje?
Utaduaje?
Na pia lazima usell juu unataka do.
Lazima usell pia, unajua hiyo building unauzia pia lazima ulipie home pia uko na mabills.
Lazima ulipe rent. Lazima ulipe rent pia.
Jeke kwa kiatu.
Je, kwa kiatu. So mnyonge ana haki.
Hey, bwana ni kunoma man, ni kunoma, ni kunoma.
Saida ni kunoma manze. So tukisema gava NACADA ikisema ati wanataka kuban alcohol hiyo design, Si kitu fiti kwa mraia.
Itakuwa tricky. Na unajua ni hard.
Mraia analia.
Hiyo kitu wamekuja nayo ni hard sana. Juu hata sasa hivi nimekuja kunotice mpaka watu hiyo navuta fegi.
Tafuta fegi.
Mtoi mdogo bana, unacheki kwa njia na skunk kuruka na anatembea.
Ana skunk najua ukiskank najua haina age na haijabaniwa.
Eh?
Kuvuta fegi si illegal.
Bana. Kuna hii kitu imetokea inaitwa Oris.
Vijana wanaikula.
Watu hiyo wanavuta hii kitu bana.
Lakini wanang'ang'ana kupigana drugs. Unajua Kenya watu wana abuse drugs sana.
Lakini hawatawezana. NACADA itaweza juu unajua mali nini drugs zina consumiwa sana hapa Kenya ni kwa ghetto.
Kwa ghetto.
Na unajua ghetto wale jamaa hawezi kuja kutoka huko ghetto huko kuota kuja control ghetto.
Wakuje kutu ghetto.
Ni noma, unaona. Huku chini vitu mingi zinafanyika design. Hata vile wamesema wanadai kumaliza hizi mambo za pombe ni hard sana. Ni hard.
Ni hard. Gava inafaa kuja na new solution ya kuimaliza. Hata kama solution,
Na solution inaweza kuwa gani? Wewe sasa ukapatiwa hiyo.
lakini una vitu kama pombe hizi maliza hapa Kenya. Juu watu wako starehe zao.
Kuna zenye hata wasee wanajijengea kwa nyumba, umejua hivyo?
Watu wanajenga kwa nyumba. So watu wanajenga si anajengea tu na ferment hata kama ni one week kama one month.
Kuna kamuratina, unajua mjamaa anajijengea tu na zinamshika hivi.
Na zinashika mzuri sana.
Si ndio?
So ni kitu yenye gava hizi control. Gava inafaa kuja na new solution. Kwa vile nimekuambia kama hiyo mambo ya ID. Wacha waangalie, watu waangalie ID zao. So that tuna discover huu ni mtu mdogo afai kukunywa pombe. Na hata pia wewe kama mtu mwenye unauza pombe, ukishaona tu mtu anakuja kununua pombe kwako, wewe kama mtu mkubwa, si uko tu kama mzazi wake na umwambie yeye na wewe na hapana, sisi kuuzia pombe.
Kweli, yeah.
Na kama ni klabu, mtoto ameingia pale klabu. Mbona mkubali aingie klabu?
True.
Kwanza watu wenye unapo watoi pombe unafaa kushikwa kwanza. Unajua hivyo?
Yeah.
Juu kuna wale watu wenye wanapenda tu wakishapata kitu wanapatia watu hii watumie. Hao ndio sasa wanafaa kushikwa wa kwanza.
True.
Nafaa kupatikana sana unauzia mtoi pombe unafaa unakuwa unashikwa saa hii. So hiyo ndio solution yenye gavana anaweza tumia.
Na unaweza manage fiti, si ndio?
Wanaweza manage fit sana. Lakini unapata, unajua unapatanga hata saa zingine hata shida pia si yao. Jana ukiangalia mtaani pia saa zingine unapata shule iko karibu na pombe. Ama sa spirit. Ama unapata chuo, distance ya kutoka chuo hadi pale kwa club ni
Ni fupi sana.
yaani ni fupi sana. Ama unapata kuna chuo zingine unapata first floor ni shule, second floor ni club, third floor ni church.
By the way, nimeona
Unajua nanga hizo machuo.
Sina kwa ni noma, mtu akitoka Daru anakachukua kama ameteremka.
Sasa unapata kuna church, shule na kuna club. So unapata hii mtu anakuwa ni distance unapata ni fupi. Anasema hebu acha niingie pale.
Ama hata unapata kuna wazazi wengine pia bado unajua wanauza tei.
Wanauza tei pia.
Sasa watu wao pia unajua wanataka kuexperience kenye macustomer wao experience.
Alafu na kitu kingine pia, kama unauza pombe hapo nje, make sure business ya pombe usiingize watoi.
True.
Unajua hizo tunafanya hiyo pia inamalizanga juu unapatanga most of these places kama place ya chang'aa.
Na hiyo pia unajua ndio inachangia watoi.
Unapata mtoi bana, badala ya kwenda shule ako pale kwa chang'aa base na anauzia watu pombe.
Anauzia madhake mzazi.
Anauzia mzazi wake pombe bana. Unajua kwa mzazi unafaa kushikwa. Juu kwanza umenyang'anya mtoi right yake kusoma. Alafu pia unamfunza tabia gani? Unajua the moment mimi nafanya kazi kama mimi kama ni dem for example, nafanya kazi pale kwa base ya chang'aa. So vitu vile base ya chang'aa vile watu react, vile watu misbehave.
Watu misbehave.
Sasa ni picha gani ana ataportray hapo hivyo? Unaona pesa zingine pia wazazi, sisi kama wazazi tuna fail.
Tuna fail sana.
Wazazi wana fail sana. Inafaa wewe base mnapo unafanya kazi, acha ikuwe ni wewe. Usiingize watoi wako. Ukitaka chukua mfanyikazi, muandike kazi, muandike base ya chang'aa hapo hivyo. Acha akufanyie kazi lakini si mtoi. Wacha mtoi asome.
Kweli kweli.
Wacha hii ya chang'aa, wacha ifunze mtoi. Akuja kutoka kwa block. Sasa tuna mtu unatumia mtoi wako kukuuzia chang'aa. Unapata wazazi wengine pia wanatumia hata watu wao kuuza. Apart from hata unapata mtoi anatumika kama delivery.
Kuuza, unapata msichana.
Sasa kumekuwa na cases mingi hapa mtaani, unapata mtoi anafunga hata kama ni roll kwa bag.
Anaenda nazo.
Anaenda nazo. Juu unajua mtoi akuna uniform. Akifika pale bag inachukuliwa, anatoa mali yao, anarudisha mtoi bag, mtoi anaenda chuo.
Hawezi suspectiwa chuo.
Anaenda chuo. So kumekuwa na hizo makesi mingi sana.
Makesi mingi.
Unapata siku hizi watu wanatumia watoi. Hiyo masaa mtoi anapakiwa food, anampakia plus na packet. Sasa mtoi hajui nini kwa bag yake.
Ajui. Akifika pale hivyo ni
Akifika pale bag inachukuliwa, wanaangalia ndani, wanachukua mali yao, mtoi anachia anaenda chuo.
anaenda chuo.
So una imagine unafunza mtoi nini? Unaona pia. Saa zingine pia wazazi pia wana fail. So wazazi waache kutumia watoi kama vessel ya kufanya kazi.
Yeah man. So unaambiaje mayouth hapo hivyo tuki
Mimi naambia mtu hapo nje bana, Kunyweni pombe kulingana na geji yenyu. Hizi drugs ziko hapo na ziko hapo milele.
True.
Hivi vitu tulizipata kwanza kitambo hadi sasa bado ziko.
Ziko.
Na hizi vitu zitaishagi, haitawaisha. So kawe ni kijana hapo nje, wewe kawe ni mdemu, wewe kawe ni maina, wewe ni kijana mdogo, wewe jua geji yako.
True.
Unaona?
Yeah.
Na pia pressure zifanya tufanye vitu za upuzi. Si lazima kunywa pombe, si lazima kuwe high ndio onekane shujaa, hapana. Just be yourself. Wewe kuwa wewe ni wewe na ujitambue.
True.
Au sio?
Yeah, man. Yeah, so we ukiwa mzazi hapo hivyo angalia, chunga mtoto wako sana juu street manze imekuwa noma. Lazima ukuwe unajua mtoi wako anafanya nini, mtoi anacheza wapi, mtoi anatembea na mabeste wa gani juu sasa unajua shule pia zimefungwa.
Best wa gani?
Watu wanataka kufanya vitu zenye wachaifanya.
Zimefungwa.
So we ukiwa mzazi hapo hivyo make sure kawe ni mzazi mwenye unahusika na kuuza drugs, make sure mtoi wako manzee asihusike na vitu kaa hizo.
Shughuli zako,
Mtoi wako stay away na vitu zitaendelea fiti, si ndio? Na vijana pia hapo hivyo tule tunaambia pombe by the way kwangi mbaya, ni watumiaji ndio huko wabaya.
Kwangi mbaya. Ndio kwa mbaya.
Pombe unakunywa time right.
At the right time.
Kama umekuwa eligible kuikunywa ndio unafai kuitumia, si ndio?
Kuikunywa. Ndio sasa. Alafu pia unajua excessive alcohol is consumption to your health.
True.
Sasa lazima pia ujue gauge yako. Alafu pia vile umesema sasa watu wamefunga chuo. Sasa hii ndio moment mzuri ya kucreate hiyo bond yako wewe na mtoi.
True.
Peleka mtoi trip. Peleka mtoi out. Ikifika weekend peleka mtoi wako out.
Weka mtoi acheze ball. Yaani mtoi akuwe tu busy.
Wacha mtoi acheze ball, akuwe tu busy. So that to avoid hizo mambo mingi. Juu siku hizi tunaona online hazitufurahii.
True.
Hatufurahii sisi tunaona online. So unapata watu wadogo wameingilia vitu mbaya mbaya. So wewe kama ni caring mzazi, kwa karibu na sasa ndio masa unafaa karibu na mtoi wako. Wacha
Na ujue sahi pia bado unajua mabashi zinakam. So wewe kama mzazi pia unafai kuwa mtoi akikwambia anadai kwenda bash, mtoi amekuomba do pale hivyo, make sure unajua ni bash gani mtoi ameenda.
Mabashi zinakaa mingi. Unajua ni bash gani kwanza mtoi ameenda.
Juu hata kama hizi ma road trip watu wanatumia drugs huko sana sana.
Mbaya sana, mbaya sana.
So hizi ma house party, hizi mabash, mtoi anaenda birthday, make sure mtoi anaenda birthday yenye inaeleweka manze.
Inaeleweka.
So vitu kama hizo unajua zinapoteza watoi sana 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 kwa street.
Ndio sasa, ndio sasa kwa street manze.
So wenye wamewatch video mpaka hapa hivi manze, tunapiga shukran sana. Alafu kawe ni viewer mgeni, make sure umesupport, na kusupport ni kupiga saa una subscribe hapo, ukilike na bado ukicomment ni faida kwetu mbaya.
Ni faida kwetu mbaya sana.
So pinches.
So mimi nashukuru sana kwa maviewers wetu by the way, na tunasonga sana. So kwa ile maviewers wetu na kwa wale wamekuwa sisi hadi saa hii, ni shukran manze. Ni big step manze.
Yeah man, make sure hujaachwa nyuma.
So make sure don't give up. Pia sisi hatuja give up kwenye ndio kwa tunapea vida kila siku na kila siku.
True.
So until next time, God bless.
And yeah man.